Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsir ya Surat Al - Anbiya, na leo inshallah tutaendelea na pale tulipoacha jana katika aya ya 48 mpaka 50. Alhamdulillah, leo mvua kwa wingi, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mvua ya kheri na ya baraka. Naam, Allahumma asqina alghaitha wala taj'alna min almahrumin. Kidogo itaathiri katika kurekodi kwetu, lakini inshallah darsa itasikika inshallah. Tumesoma katika aya za Surat Al - Anbiya kile alichopewa Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun at-Taurat. Katika aya tuliosoma, walaqad atayna Musa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqan wa dhiya'an wa dhikran lilmuttaqin. Hii aya ngapi? Aya 48. Hizi ndio sifa za Taurati tulizopewa, al-Furqan na dhiya na dhikr. Furqan yenye kufarikisha baina haki na batil, na mwangaza wa kuongoza watu katika njia ya haki, wa dhikra na ukumbusho. Naam, hawa kwa ajili ya lilmuttaqina, wale ambao alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, wenye kumcha Mwenyezi Mungu hata katika faragha, sio mbele za watu tu, na wanapokuwa peke yao. Wahum min saati mushfiqun, na wao ni wenye kuiogopa sana saa kiyama. Halafu inakuja aya inaelezea kuhusu Qurani, aya 50, wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah, na haya ni makumbusho, dhikrun yani Qurani, mubarakun yaliyobarikiwa, anzalnahu tumeishusha, haya ndio tuliyoteremsha. Afa antum lahu munkirun, wanauliza Makureshi walikuwa mahodari katika ufasaha wa lugha, wanashuka wanakuja kusikia Qurani inavyoshuka na maneno ya fasaha kupindukia mipaka, hata ikawa si maneno ya kibinadamu. Nyinyi munkirun, nyinyi ndio kukataa. Ni jambo la kusikitisha, jambo la ajabu kwamba Makureshi ahli lugha alarabia na lugha hii miujiza kwenye hii dhikr mubarakun, wana hawataki kufuata na kuiamini. Lahu munkirun. Na kama tutatizama hii aya makusudio yake, wa hadha dhikrun mubarakun, hebu unganisha pamoja na kitabu alichopewa Musa wa Harun, walaqad atayna Musa Haruna alfurqan wa dhiya wa dhikra wa hadha, na hichi pia tumekupa wewe ya Muhammad, dalili ya kuonesha nini? Kama tulivyowapa wao Musa na Harun Alfurqan fi Taurat, na wewe tumekupa hii Qur'an, wewe tumekupa wa hadha dhikru mubarakun wa huwa alquran, ni kumbusho uliobarikiwa, anzalnao, pia tumeshusha kama tulivyowashushia Musa Harun. Na hii ikiwa inaleta dalili, basi dalili yake ni kwamba anna rasul sallallahu alaihi wasallam lam yakun bid'an min ar-rusul, hajawa tofauti na mitume mingine, bali ule ule mlolongo wa mitume walikuwa wakishushiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye miongoni mwao. Ni dini kwa Mwenyezi Mungu ni moja, inna dina inda Allahi lislam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anapewa maneno haya dhikrun mubarak, na tukaelezea baadhi ya baraka zilizokuwemo zilizobarikiwa uteremsho huu, wahi huu wake, wa huwa alquran. Tunaona sisi hukumu zake sadiq, za kweli na za uadilifu. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yametimia maneno ya Mola wako mlezi Muhammad yaliyojaa ndani yake ukweli na uadilifu. La mubaddila likalimatihi, hakuna yeyote wa kuweza kubadilisha maneno yake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana moja katika maana mubarakun sidqan wa adlan. Al-An'am 115, aya hii unaikuta katika nini? Katika Surat Al-An'am aya 115. Kama tulivyosema jana pia, hutopata tabu. Qur'ani hii haina mashaka na mashaka na tabu. Taha ma anzalna alayka alqur'ana, hatujakushushia kwako wewe Qur'ani litashqa, kwa ajili ya kupata mashaka na tabu abadan. Na aya nyingine tunasoma faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yule ambaye atakayefuata hidaya yangu, uongofu wangu, faman ittabaa hudai fala yadhillu wala yashqa. Hii aya ya sura iliyopita tulipokuwa tukisoma sura Taha aya 123. Kwa hivyo mwanzo imekuja Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, na kwa hivyo kwako wewe hujashushiwa ili upate tabu, na kila anayefuata pia, faman ittaba hudaya, atakayefuata hidaya yangu, wa huwa alquran fala yadhillu wala yashqa, hapati tabu. Naam. Na kadhalika kama tulivyosema, ndani yake kuna uongofu na kuna poza, shifa. Wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmuminina, ndani yake mna shifa na mna rehma, mna poza na rehma kwa ajili ya waumini, kwa ajili ya almuttaqina kama ilivyokuja hapa. Wa hadha dhikrun mubarak, aliposema wa hadha dhikrun mubarakun, bila shaka mubarak yake kadri utakavyoitafuta maana utaona hutomaliza namna gani haya maneno yaliyobarikiwa katika Qurani. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, sema uambie kwa wale walioamini maneno haya ya Qurani, ilo katika jumla ya kubarikiwa kwa Qurani mubarakun, sema ya Muhammad, huwa lilladhina amanu, kwa wale walioamini, basi haya maneno haya yatakuwa ni hudan, ni uongofu kwao, wa shifaa, na poza kwao. Na ndio kwa maana katika Surati Isra pia anasema nini? Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, yanakuongoza kwenye yale yaliyokuwa sawa sawa hasa kabisa. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea namna gani Qurani ilivyokuwa na baraka, wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba, iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an, itakuja siku ya Kiyama ikikuombea kwa Mwenyezi Mungu, shafi'an li ashabihi, ashabu wale waliokuwa wakisoma ile Qur'ani itawatetea na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Akasema iqra'u zahrawain, az-zahrawain al-Baqara wa Al-Imran, Surat al-Baqara na Surat Ali Imran. Anasema Mtume sasa, iqrahu Zahrawain Al-Baqara wa Ali Imran fa innahuma ta'tiyani, kwani hizo zitakuwa zinakuja yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kaannahuma, kama kwamba hizo sura mbili Al-Baqara na Ali Imran, kaannahuma ghamamatani au ghayayatani, kama kwamba ni vivuli au ghamam, mawingu mazito mawili inakujia, bimaana sahabatain, sahab mawingu, sahabatain, au kama riwaya nyingine sema ni qati'atain min tayr, makundi mawili ya ndege yalikuwa wingi mpaka limefanya kama wingu. Hizi mbili, ama ikiwa mawingu mapande mawili au ndege makundi mawili, tudhillani qariihima, inawapa kivuli wale wasomao sura hizi mbili Al-Baqara wa Ali Imran, watudafiani anhu, na vinakuja hizi sura mbili zinatetea wale wanaosoma sana Surati Al-Baqara na Surat Al-Imran. Na inapokuja maneno kama haya, kaannahuma ghamamatani au ghayayatani au sahabatani au qit'ataini min tayr, qati'a ni kundi la ndege, qati'atain, kundi la ndege limefanya wingu kwa ajili ya kukulinda wewe usipate jua kali au inakukinga. Kwa hivyo siku ya Kiyama sura hizi mbili hizi katika jumla za baraka ya Qur'an, au kama tunavyosoma sisi katika hadithi ya Mtume inasema nini? Kwamba surat usomeni kila siku surat nini? Surat Tabaraka al-Mulk, Surat Mulk, kwa sababu inamtetea pia mwenye kusoma ile ikiwa katika adhabu ya kaburi au siku ya Kiyama. Hivi ndivyo tunavyoona maana wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu. Halafu baadaye aya inayofuatia tunaacha kisa cha Nabii Musa wa Harun, tunaingia katika habari za Nabii Ibrahim. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Walaqad, kama ilivyokuja juu, walaqad atayna Musa Harun, na hapa walaqad atayna Ibrahima rushda, na kwa hakika tulikwisha mpa Ibrahim alayhi salam rushdahu, uongofu wake, kama alivyopewa Musa na Harun kitabu cha kumuongoza, cha kuongoza Bani Israili. Rushdahu yao, rushdahuma ilikuwa nini? Ilikuwa Taurat. Nabii Ibrahim, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, na yeye ameshushiwa wahi Nabii Ibrahim na kapewa rushdi yake, bimaana naye Nabii Ibrahim amepewa uongofu wake. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu, na kwa hakika tumempa Ibrahim uongofu wake, min qabl, kabla yake, wa kunna bihi alimin, na tulikuwa tunamjua vizuri, tulikuwa tunamjua vizuri. Sababu nini kusudia hapo tumempa rushdahu? Tunaposema arrushd bimaana uongofu, rushdahu tumempa uongofu wake. Na Rushd bila kwa maana hasa rushd ikiwa katika kiwiliwili kukamilika, bimaana kama ilivyokuja katika aya ya Surat Al-Ahqaf, inaleta maana kama ile hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, inafika sini rushd, sini kuwa na nguvu tamamu ya kuweza kujua yote yaliyokuwa ya uongofu na yote ya upotofu, ukaweza kupata uongofu. Rushd bimaana uongofu. Taib, Nabii Ibrahim amepewa rushd kwa ajili ya kumwandaa atakapopewa ujumbe atakuwa amekwisha ongoka, na ndio kwa maana hata imekuja rushdahu min qabl. Lakini hata hivyo tukitizama kauli iliyotumika rushdahu, hajasema rushd peke yake ni uongofu tu, la, uongofu wake kama kwamba hichi kitu hasa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Nabii Ibrahim, rushd yake yeye special. Rushdahu udhifa ila Ibrahim, yake peke yake. Wakana liibrahima rushd khasa bihi, rushd anayostahili peke yake. Naam, kwa sababu yeye amepewa uongofu tokea udogoni, min qabl. Ikiwa min qabla itachukua bimaana kwamba kabla hajapewa utume, kwa sababu alipewa hikma ya kiakili na kimantiki, logically, kukaa kujadiliana na umma wake alikuwa akiishi nao wakati walikuwa wakitaka kuabudu nyota, wakiabudu kawakib sayari, wakiabudu jua. Na Nabii Ibrahim anasema la, mimi niona jua mwezi ule pale Mungu wangu ulipopotea, akasema mimi sipendi wenye kupotea, akaondoka. Ilipokuja jua hili akbar, huyu Mungu wangu mzuri, lilipozama akasema la, sipendi miungu hiyo na nyota na kadhalika, mpaka mwisho akasema sikilizeni, ikiwa nyinyi mtaendelea kuabudu vitu kama hivi, vitu ambavyo vinaondoka, na mimi namhitaji Mungu wakati wote, hanifai mimi, hanifai kwa miungu. Ni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, naelekeza uso wangu mimi kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo waliwachukua hoja katika hoja la hivyo, wala masanamu mnaabudu masanamu isodhuru wala isopeni manufaa. Hiyo ndio rushda aliyopewa Nabii Ibrahim na kwa jaribu kujadiliana na umma wake ili waifate haki itapokuja haki. Kwa hivyo tumempa rushd Nabii Ibrahim. Hal bimaana katika hii aya walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, kabla hii maana yake kwamba kabla japo utume, au min qabl, kabla hii, kabla kusudio hapa kwanza katajwa laqad nini, laqad ataina Musa Haruna al-Furqan. Ikiwa kusudio ni hilo kwa ajili ya nyakati, na Musa kaja baada ya Ibrahim, baada ya kutajwa habari ya Musa, walaqad ataina Musa Ibrahim rushdahu min qabl, kabla ya Musa na Harun, kabla yake, kwa sababu hawa ni watoto wa Nabii Ibrahim. Musa na Harun na wote hawa na Ishaqa na Yakubu wote wanakuja na Ismail, wote ni vizazi vya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kabla ya kupewa Musa pia na Ibrahim kapewa, ikiwa kwa wakati wa zaman time, basi kwa au ikiwa min kabla hajapewa utume, kabla katika kupambana kulumbana na watu wake, malumbano yalikuwa masala miungu nyinyi mnaabudu, la haidhuru wala haina manufaa, vyote viumbe tu vimeumbwa. Kwa hivyo kapewa rushdi min kabla, ikiwa hivyo hivyo au ikiwa hapa wa kunna bihi alimin, tukimjua uzuri. Idh qala liabihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, na kwa hakika tumempa Ibrahim uongofu wake zamani kabla yani. Na alafu asema nini? Wa kunna, na tulikuwa, bihi alimin, tunamjua vizuri, tunamjua pale alipo idh qala, pale alipomwambia liabihi, babake, wa qaumihi, na watu wake, ma hadhihi tamathilu, ni nini haya, nini haya masanamu, tamathil asnam yani, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, haya masanamu ambayo nyinyi mmekaa, antum laha akifun, mnashughulikia na kukaa na kuyaabudu, kukalia itikafu, kuvikalia kwa ajili ya ibada. Antum laha akifun. Nabii Ibrahim yakuja kisa chake hapa, na kama ilivyokuja katika sura mbalimbali, ikiwa Shuara, ikiwa sehemu nyinginezo katika Qur'ani. Ukitaka picha ya Nabii Ibrahim kusoma sehemu zote hizi, utaona namna gani huyu Nabii Ibrahim alivyotukuzwa katika Qur'ani. Tumempa rushdahu, uongofu wake, uongofu wa kuweza ukawa ndio njia ya kuwalingania kaumu yake, watu wake. Nabii Ibrahim kama hivi aya zinavyoendelea kusema, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, masanamu haya nini, vitu gani hivi mkaa mkiviabudu mkivikalia? Qalu, walijibu nini hao? Qalu wajadna abaana laha abidin, sisi tumewakuta wazee wetu walikuwa wakiviabudu. Walisema nini? Tumewakuta baba zetu wakiabudu, kwa hivyo sisi tunafuata njia ile ile ya wazee wetu. Yaani wazee wetu hawajui walikuwa wakiabudu, wanajua. Kwa hivyo unasalim amri kwa vile walikuwa wakifanya wazee, kwa hivyo unafuata blindly, bila kujua sababu. Lazima utafute sababu. Na hapo ndio kazi kubwa aliyoipata Nabii Ibrahim katika kushindana na watu wake, kaumu yake, mpaka kufika na kuvunja vunja masanamu yote. Ndio ikawa sababu ya kutaka kumrusha kwenye moto, na wakamrusha. Inshallah tutasimama hapa, tutaendelea biidhnillah kisa cha Nabii Ibrahim na aya zinazofuatia. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.